Hii mara nyingi nasema naijua mimi peke yangu. Yaani katika watu wanaojua aya hii ni mimi tu peke yangu, na akitokea mwingine anaijua ndio tutajua kama anaijua vizuri ama haijui vizuri, kwa sababu wengi wanatumia andiko moja tu katika Biblia. Hili ndio wanatumia sana kuthibitisha kwamba eti Isa ibn Maryam ni mtoto wa Mungu. Lakini kabla nifike katika andiko hilo, nitoe moja tu katika Qur'ani, katika sura ya 3 aya yake 59. Kuna kitu pale, kisha tuendelee tuone kama vile itakavyokuwa. Sura ya 3 aya yake 59 Qur'ani.
3:59
Ndiyo. Hassan akae pale. Hassan nenda pale kwa Ngugi pale.
inasema bismillahi rahmani rahim.
Ndiyo.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Aha. Hebu subiri. Kwa mujibu wa aya hii, Mwenyezi Mungu anawatoa shaka viumbe, kwa sababu wapo viumbe katika ardhi wako na shaka juu ya Isa ibn Maryam. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo fundi wa kuzungumza na ndiyo fundi wa kuondoa mashaka wale wenye mashaka, akaanza na kusema bila shaka hali mnaiona kwa Isa ibn Maryam ni sawa sawa na hali aliyokuwa nayo Nabii Adam alayhi salam. Kwa nini? Twende.
Bila shaka hali ya Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Twende.
Alimuumba kwa udongo kisha akamuumba kwa.
Hebu subiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Nabii Isa ibn Maryam hali yake ni sawa na ya Adam. Yeye Adam aliumbwa kwa udongo. Hebu endelea na aya, wacha kukimbia maiki, soma. Hiyo kiti watu wanaiogopa sana.
Inasema bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Twende.
Alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Basi kazi ya Mwenyezi Mungu ni kuzungumza kwa neno. Yaani Mungu anaumba kwa neno. Kun fayakun. Aishamaliza. Sasa kazi ya kuzaa hii sio kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awe na mtoto wa kazi gani? Kwa sababu leo katika ardhi watu tunategemea watoto, labda nikizeeka mtoto atanisaidia. Mungu hana sifa ya kuzeeka. Mtoto wa kazi gani? Mungu hahitaji, viumbe ndio wanahitaji. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kuumba kwa neno. Ndivyo alivyomuumba Nabii Adam, kisha akamuumba Nabii Isa, na pia sisi wengine tumeumbwa kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Bimaana kun fayakun, kuwa ikawa. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Kisha mambo ya kusema kwamba Mungu ako na mtoto, jamani, katika Biblia tumezunguka sisi kuiangalia kitaalamu, andiko gani linathibitisha kwamba Mungu ako na mtoto? Baada ya Qur'ani kukataa kwamba Mungu hana mtoto, Biblia nayo ikasema Mungu pia hana mtoto. Mfano, kazi ya Mungu, kitabu cha Isaia 44 andiko lake la 24. Twende
44.
24. Dada zangu leo wako wapi? Mapema leo. Kama maswali yakija mapema ingekuwa vizuri sana. Wacha nichimbe shimo hapa alafu niulize maswali. Niite maswali.
44:24 inasema Bwana mkombozi wako,
Hebu subiri. Kwa mujibu wa andiko hili, Bwana iliyoandikwa pale ni ya herufi kubwa, ikimaanisha Bwana Mungu, kwamba kumbe Mungu ndiye mkombozi wetu. Kwa nini?
Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni asema hivi.
Hebu subiri. Bwana mkombozi wako, yeye ndiye aliyekuumba tumboni. Kwa mujibu wa andiko hili kwamba kazi ya Mungu ni kuwaumba viumbe tumboni, sio kuwazaa. Kwa hiyo Nabii Isa ibn Maryam alikaa katika tumbo la Mariamu, bimaana kazi hii ilifanywa na Mungu. Kisha aliyezaa mtoto sio Mungu.
Aliyezaa mtoto ni Maryam. Ndio maana Qur'ani inamuita Isa ibn Maryam, kwa sababu aliyezaa mtoto ni Mariamu. Na mimba hii kwa sababu iliingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, haina budi kusema kwamba mtoto huyu mama yake ni Mariamu. Kitabu cha Luka 1:26.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi.
Ndio. Asante. Aha. Twende. Aha.
Akaingia nyumbani mwake akasema,
Baada ya kuingia nyumbani mwake, malaika huyu ana maneno anasema, akasema nini?
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Asante. Aha.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Baada ya salamu hii, Mariamu akafadhaika kuyasikia maneno ya malaika, akafadhaika sana. Twende.
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Aha. Asante.
Malaika akamwambia, usiogope,
Malaika akaja kumtoa hofu Mariamu kwamba usiwe na wasiwasi. Kwa nini?
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Aha. Asante.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Aha. Imetosha. Kwa hiyo mimba ya Mariamu aliipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni lile lile neno la Mungu la kumwambia kun fayakun, akazaliwa. Baada ya kuzaliwa alikuwa na baba yake mlezi, sio mzazi. Kwa hiyo Mariamu alikuwa ameposwa na mtu anaitwa Yusufu. Baada ya kuzaliwa Yusufu alimlea Bwana Yesu. Sasa mtoto huyu kwa mujibu wa Biblia, baba mlezi ni Yusufu, baba mzazi hana, kwa sababu mimba yake ilipatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Waislamu mkono juu. Maana leo nakuja mapema kabisa, mashallah. Teremsheni. Kaka mwenye viatu nikusalimia, habari yako bwana? Ulioshika jacket hilo. Habari yako? Mzima. Hebu kidogo tu. Kidogo tu, hebu sogea kidogo tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu. Salimie ndugu yangu. Salamu tu. Mimi huwa sina maneno mengi. Yaani mimi ni salamu tu. Kisha baada ya salamu, hebu kaa hapo kwanza kwa sababu siku hizi kupeana mikono nayo mpaka tunawe maji. Ehe, kaa hapo. Tena maji yanaambiwa ya kutiririka, sio maji mchezo. Hebu mpe maiki ndugu yangu.
Ako nayo
Haya. Kaka, habari yako?
Nzuri kabisa.
Mzima ndugu yangu.
Kabisa.
Bwana, kwanza mimi nakushukuru sana baada ya kuita na wewe ukaitikia mwito. Hii kwanza nikupongeze kwa sababu huu ni mkutano wa kidini, na mkutano wa kidini huo unajumuisha watu wa dini zote. Mimi Muislamu, wewe na dini yako, mwingine ambaye hana na mwingine ambaye ako na mpango wa kuwa nayo, sote ni mkutano ambao unatuhusu wote. Kwa hiyo karibu sana katika mkutano ndugu yangu. Kwa majina kamili wanakuita nani kakangu?
Majina ni Eli.
Eri, asante sana.
Yeah.
Mimi jina langu gumu sana, huwa nashindwa kulitaja, watu nikiwatajia wanakosea kulitamka. Qur'ani sura ya 19 aya yake 56. Yaani leo nitaje jina halafu na wewe ulichunguze vizuri. Twende.
19
Aya yake 56.
59. Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
Musa akasema,
Sura ya 19 56.
niko 20 19 59.
Yaani wewe ukikosea, yani katika aya ambayo nimeizingatia ni hiyo, kwa sababu baba yangu aliponizaa hivi alinipatia hilo jina.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nilipokuwa tu nikaambiwa, bwana, jina lako wewe linapatikana katika Qur'ani Suratul Maryam aya yake 56. Sijawahi sahau mpaka leo. Soma.
56 inasema namtaje Idris, namtaje Idris katika kitabu hiki,
Aha. Hebu mpe uone vile atataja. Yaani huyo lazima akosee. Umesikia vizuri hiyo?
Nimesikia.
Amesemaje huyo?
Iblis.
Unaona? Yaani ndio maana nakataa kulitaja kwa sababu wengi wana. Hebu rudia tena. Aha.
namtaje Idris.
Hebu mpe tena. Yaani watu wanakosea kweli kweli. Aha.
Idris.
Unaona? Yaani hapo umepatia. Hiyo ndio jina langu ndugu yangu. Mimi naitwa Idris Athumani Shemdolo. Karibu sana katika mkutano.
Sasa niko na swali.
Yaani wewe tayari ushapata swali. Hebu uliza swali dogo, usiulize gumu kwa sababu leo mimi si msomi, wasomi wenyewe wako hapa. Uliza tu kale kadogo dogo ili usiweze kulibamiza na swali kubwa.
Hii Idris inamaanisha nini?
Hebu rudia tena. Yaani wewe hujajua. Hebu rudia.
Namtaje Idris katika kitabu hiki,
Kilichotumika hapo ni B ama ni B? Mpe.
Sasa kulingana na vile anaongea,
Sio anaongea huyo, anasoma.
kulingana na vile anasoma, mi nasikia kama ni B.
Hebu muonyeshe. Yaani hapo mpaka uelekezwe. Ndio maana sitaji jina langu mimi. Umeona? Hebu rudia kutamka.
Yeah. Idris.
Ehe. Hapo umepata. Hiyo ndio jina langu. Miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu kuna nabii kibibilia ameitwa Enoch. Kwa Qur'ani akaitwa Idris. Hiyo ndio jina langu. Umeliona vizuri eh?
Okay.
Asante sana. Swali lako.
Hapana.
Yaani una swali lingine?
Sina swali lingine.
Mimi nilivyoanza kuzungumza baada ya shekhe mkubwa hapo aliyesimama na kamera kutoa mada kwamba Yesu si mtoto wa Mungu, mimi nilivyokuja nikasema kuna andiko moja tu kwa Biblia ambalo wengi wanalijua ndivyo sivyo, na katika andiko hilo mtaalamu wake ni mimi peke yangu, hakuna mwingine. Unalijua andiko lenyewe?
Sijui.
Hujui? 3:16 Yohana. Hiyo mimi ndio nalijua peke yangu. Twende.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Asante. Aha. Hebu mpe sasa kakaangu. Umelisikia andiko hilo?
Nimesikia.
Unalijua? Yaani mimi nasema nalijua peke yangu. Wewe unalijua? Ili tu wawili.
Okay, naweza kujua we ni Mungu. We ni Mungu.
Mimi sio Mungu.
Ni Mungu ndiye anaongea.
Mungu anaongea.
Yes.
Hebu funika Biblia. Mungu anasema nini katika andiko hilo?
Hiyo ni ngumu kabla.
Unaona? Ndio maana nikasema andiko hili nalijua mwenyewe. Andiko linasema hivi: kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Sinasema hivyo?
Yeah.
Hebu rudia kusema kwa kichwa.
Kwa kichwa. Sasa nimechoka.
Unaona? Ndio maana hebu kidogo. Nani analijua andiko hilo mwingine? Kama kuna mtu anajua 3:16 Yohana, kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Yuko? Hata mmoja. Bado hawajaingia. Sasa kwa mujibu wa andiko hilo linatufundisha nini ndugu yangu Eric? Kama umelizingatia vizuri.
Kulingana na mimi.
Tusiweke wewe, tuseme Biblia.
Okay. Hapana, sitaweka Biblia juu kusoma nasomanga kidogo sana.
Utasoma sana leo. Leo kwa sababu uko na Waislamu utasoma. Maana sisi kazi yetu ni kusoma.
Ni sawa, lakini nilikuwa nasema hivi, hii Biblia kulingana na vile
Ndio. Ndio.
imeandikwa na maagizo ya Mungu kulingana na vile najua.
Kulingana na vile unajua imeandikwa na maandiko, maagizo ya Mungu.
Yeah.
Katika maagizo 3:16 inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Hapo sijui.
Hebu rudia tena. Yaani utalijua tu andiko hilo.
Ndio
Fupi sana na chache kabisa, lakini tukiingia ndani utalikimbia hilo.
hii kabisa. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Wa milele. Hebu mpe sasa. Andiko linasema hivi, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Si nimesema hivyo?
Yeah.
Unalijua we?
Najua
Hebu soma kwa kichwa.
vile umesema. Hapo ni ngumu, lakini
Unaona?
najua ni Mungu
Kuna mwanawe.
Ako na mwanawe. Huyu mwanawe nani?
Jesus Christ. Yes.
Unaona sasa?
Yeah.
Hapo mimi ndio nilikuwa nimekutega uingie.
Okay.
Kwa mujibu wa andiko ile linasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, si ni kweli?
Ndio.
Hata akamtoa mwanae wa pekee, si ni kweli?
Mhm.
Huyu mtoto wa pekee ni nani? Kuja kaka, kuja mapema leo. Ingia kaa hapo. Leo tuanze mapema leo. Wacha ongee na simu kwanza. Huyu mtoto wa pekee ni nani?
Nijibu.
Jibu.
Ni Yesu Kristo.
Kwa andiko gani?
Hebu mwenzangu anaweza nisaidia kidogo?
Hebu saidianeni hapo. Kaa mwingine. Tukae tu tupate nafasi vizuri. Naye leo mwalimu wangu ameingiza mada nyingine hapa. Hii mada hii. Haya, kaa kaka mwenye viatu. Benchi kubwa hilo, kaa chini. Asante sana. Kwa hiyo hebu mpe kwanza aridhike kwanza tukipeana mic. Hebu shika mic. Kwa hiyo uko tayari usaidiwe?
Yeah, niko tayari.
Yaani umenyosha mikono juu.
Mimi nimebeba mkono.
Mapema sana bana. Yaani umebeba.
Sio sana. Sio sana.
Hebu mpe kaka wa katikati mwenye kofia dukani huko. Kakaangu, habari yako?
Nzuri.
Sauti hiyo bana. Ama mchungaji, maana unaitwa nani?
Pole.
Paul, asante sana. Karibu kabisa katika mkutano. Tumekukaribisha sana. Kwanza jisikie uko nyumbani. Hapa ni maneno ya dini. Kuwa na amani katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Asante sana. Sasa huyu jamaa yangu aliomba kusaidiwa. Sijui ulikuja kumsaidia ama umekuja na mambo mengine. Yaani uko free tu. Ukisema mimi namsaidia sawa. Ukisema huyu amelichemsha mwenyewe, alikunywa mwenyewe sawa. Vyovyote vile unavyotaka. Uko na swali la kutuuliza?
Hapana.
Huna swali. Hebu mpe kaka mwenye viatu. Kaka yangu, habari yako?
Nzuri.
Jina la jana mimi nimesahau. Wanakuita nani?
Michael.
Michael, karibu sana katika mkutano. Jana tulizungumza kwa amani tukamaliza vizuri, si kweli? Sasa leo tena tumuombe Mwenyezi Mungu tuzungumze maneno kwa amani, na Mungu akipenda basi unaweza kupata jina jipya ukaanza kumwabudu Mungu vile anavyopenda, yaani bi maana uwe Muislamu. Unasemaje?
Sina la kusema hapo.
Yaani uko tayari kuwa Muislamu?
No.
Sasa uko na la kusema. Yaani ingekuwa huna la kusema unashika shahada, lakini kwa sababu uko nalo haya liseme sasa.
Okay, kwanza ningependa kuuliza swali ambalo ulikuwa umemuuliza.
Yaani nilianze kwako, si ndio?
Anzia hapo.
Sawa sawa. Na mimi salamu alaykum. Nalianza vile vile ilivyokuwa. 3:16 Yohana. Yaani siendi pembeni wala huku wala huku, naenda vile vile kama ilivyokuwa mwanzo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hebu mpe maiki. Wakati nimeanza nimezungumza maneno kutoka kinywani mwangu. Nikasema andiko hili hakuna anayelijua isipokuwa mimi peke yangu. Wewe unasemaje?
Nalijua kabisa.
Wewe unalijua? Linasemaje?
Nasema kwa sababu Mungu alipenda.
Aha. Sababu hapo hamna, hebu rudia. Si unaona? Yaani wewe ulijui pia. Mpe tena asome. Yaani nimesema hilo mimi mwalimu wake ndio mimi.
Okay, ngoja nikutoa hapo.
Usinitoe?
Nakutoa hapo, sikiza vizuri.
Yaani labda utoe Biblia.
Kusema jinsi na useme sababu yote ni kitu moja.
Sasa ikiwa imeandikwa jinsi na wewe useme sababu, wewe na Biblia nani kweli?
Zote ni sawa. Sikiza, sikiza.
Hebu subiri.
Hapo sijatoa wala sijapunguza chochote.
Wewe
Sijaongeza wala kupunguza chochote.
hebu subiri. Kwa hiyo hawa walioandika Biblia wamesemaje?
Jinsi.
Na wewe ambaye hukuandika unasemaje?
Sababu.
Tumfuate nani?
Okay, tufuate yale maneno ya Biblia.
Sasa ndio maana ulijui, rudia sasa.
Okay, wewe sema venye unasema labda tuendelee.
Mimi nasema andiko linasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Ni kweli?
Ndio.
Hebu rudia.
Okay, Siwezi rudia.
Unaona? Ndio maana nasema nalijua mimi peke yangu.
Sawa, haina shida. Tuendelee.
Kuna mwingine analijua nje.
Uliza swali lako sasa. Wacha.
Hapo hakuna swali.
Kuna swali ulikuwa nimeuliza.
Swali ni hivi, huyu mtoto wa pekee nani?
Bwana Yesu Kristo.
Andiko.
Okay. Bwana Yesu alipokuwa akifundisha wanafunzi wake kuomba, aliwaambia basi na salini hivi: Baba yetu aliye juu mbinguni. Baba yetu ni nani?
Aha, 6:9 Mathayo. Hiyo hiyo tu. Hapo ndio unapoenda na mimi ningeenda huko. Hebu isikilize vizuri alafu nikulete kwa hiyo sasa.
6:9 Mathayo.
Mathayo, aha. Hiyo ndio ulikuwa unataka kwenda huko. Sasa isikilize.
Inasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Aha. Hebu mpe. Basi nyinyi salini hivi, baba yangu ama baba yetu.
Baba yetu.
Ikiwa ni baba yetu ni wingi ama mmoja?
Wingi, sisi wote.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu anafundisha watu waseme baba yetu ama baba yangu, wengi ama mmoja.
Baba yetu. Okay, angesema semeni baba yenu, baki anasema baba yetu, which means yeye mwenyewe ako included.
Ako ndani, si ni kweli?
Yeah.
Asante sana. Endelea sasa. Aha.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndio. Asante. Aha. Hebu mpe. Kumbe Yesu anafundisha watu kwamba baba yetu uko wapi?
Mbinguni.
Akiwa na maana kwamba anaitwa baba yetu kwa sifa ya ulezi, kwa sababu watu wote ama viumbe vyote tunategemea riziki kutoka kwa nani?
Mungu.
Ndio maana akasema tupatie riziki yetu. Hapa inamaanisha kwamba baba sio wa kuzaa, ni wa ulezi kwa sababu ya kutupa riziki. Unasemaje?
Hapo nakupinga.
Pinga kwa andiko.
Okay.
Pinga kwa andiko.
Okay, kwa andiko tena.
Utapingaje hivi hivi? Kwa sababu mimi nilikuambia katika andiko lile, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Kwanza andiko hili lina mashaka.
Halina mashaka.
Mashaka ulikuja kuyatoa wewe kwa sababu mtoto pekee. Hivi ukisema wewe kwa nyumba wewe unaishi peke yako, kuna mwingine? Mfano huo.
Yaani kuna mwingine.
Ukisema mimi naishi peke yangu, uko na mwingine?
Hazina mwingine.
Huna mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto pekee. Kisha 6:9 anasema baba yetu uliye wapi?
Okay, hapa usi Yesu anayezungumza hapa, my dear friend.
Ni nani?
Tusikizane vizuri.
Haya, soma ni nani?
Tusikizane vizuri.
Wapi sio Yesu hapo?
Hii ni maandiko matakatifu ambayo yanaongea hapa, sawa?
Nani anazungumza?
Okay, leta maandiko yenyewe tusome.
Haya, mpe.
Leta. Uko hapo. Yeah.
Nani anazungumza? Haya, ukiwa unatafuta tumpe mwingine. Ampe kaka wa katikati. Kaka anasema mimi maiki hapana, niko na allergy. Nikishika maiki hii tapata matatizo. Hebu mpe kaka ya mwisho kwanza tumsikilize. Huyu akiendelea kufanya research. Kaka yangu upo?
Niko.
Vipi, unasikiaje maneno ya Mwenyezi Mungu?
Anasikia vizuri.
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Yesu ni mtoto ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu ako na mtoto.
Hapana.
Unaona? Kwa hiyo wewe unaungana na Waislamu kusema Mungu hana nini?
Hapana. Hapana.
Hapana nini sasa?
Unaona? Yesu alikuwa mwanawe. Mwanawe.
Hebu twende vizuri. Kwa sababu mimi nimetoka katika nchi ile Kiswahili kilizaliwa. Ukisema mwana waweza kuwa unamaanisha jambo fulani. Na ninaweza kukubaliana na wewe. Lakini ukisema mtoto, hapa kuna shida. Mwana katika Kiswahili inaweza kuwa fani ya mtu. Mfano, kuna mtu anaitwa mwana ndondi, si ni kweli?
Ehe.
Ndondi inazaa?
Hapana.
Haizai. Kwa hiyo unapomuita Yesu mwana inaweza kuwa, lakini sisi kwa sababu ya utoto, sisi tunachokataa ni utoto.
Sasa hii maneno mtoto ndio shida.
Mtoto ni shida, tena shida yake kubwa.
Na sasa Yesu ni nani?
Hebu kwanza shida yake ni kuonyesha katika Qur'ani sura ya 19 aya yake ya 88. Hapo ndio kuna shida kubwa, sikuwa niende huko.
Alafu
Alafu kidogo tuwasome aya kisha
atasoma na Biblia tena.
yaani Biblia leo tutagaragaza, tutasoma vizuri sana. 80 sura ya 19 yake ya 88. Sikuwa niende maeneo hayo. Hayo sasa ndio madhara makubwa. Aha.
Inasema hivi 88.
Ndio. Aha.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ehe. Hebu mpe sasa. Kuna watu hapo Mungu amewavalisha cheo kikubwa. Amewaita nini?
Kafiri.
Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Sasa ngoja kabla sijaenda mbali, unajua ninasahau kuna maneno hapa inaitwanga Korani.
Ngoja tu kidogo. Naam.
Hii Korani itasema vile Biblia tena inasema.
Haiwezi sema hivyo. Hivyo ni vitabu viwili tofauti.
Kwa nini? Sasa ni kama Korani na Biblia maybe kuna shida.
Hakuna shida.
Sasa
Wenye kufahamu sasa ndio tuna shida.
okay.
Wenye kufahamu ndio tuna shida. Hebu mpe kwanza dadangu. Kuna mambo ambayo yanatakiwa tuyaharakishe. Hebu mpe dada tumsikie. Ehe. Dadangu, habari yako?
Nzuri.
Mzima kabisa.
Eh.
Wanakuita nani dadangu?
Roda Musili.
Roda Musili.
Eh.
Roda, karibu sana katika mkutano wetu. Mkutano wa amani, mkutano wa kidini, mkutano ambao ni wa kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Roda, labda uko na swali la kutuuliza? Dadangu. Ama una maneno gani mazuri mazuri ya kutaka kutuambia Roda?
Nilikuwa nataka kuingia.
Kuingia wapi dadangu? Unataka kujiunga na sisi Waislamu?
Eh.
Unataka kuingia katika Uislamu?
Eh.
Kweli kabisa dadangu. Yaani kwa imani yako kabisa umekubali moja kwa moja kuwa Muislamu eh?
Eh.
Asante sana Roda. Mimi kwanza nakupongeza, na kabla ya kukupongeza pia umechukua uamuzi wa maana, kwa sababu kujiunga na Uislamu ni kitu kizuri kabisa, kwa sababu Muislamu kwanza ana hakika kwamba anaishi maisha ya raha duniani, na kisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kuishi maisha pia ya furaha.
Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo dada yangu, kuwa Muislamu hakuna kazi ngumu, ni kutamka maneno tu, na yale maneno utakayotamka kisha tutatafsiri kwa Kiswahili, kisha baadaye utapata fursa ya kuchagua jina. Baada ya kupata jina jipya, basi wewe ushakuwa Muislamu. Kazi iliyobaki sasa ni kusoma Uislamu, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo dada, utafuatia nyuma ya maneno ambayo nitayazungumza, sawa?
Sawa.
Haya, sema bismi
Misimi.
lahi rahmani rahim,
Lai. Rahman. Rahim.
ashhadu
Ashhadu an la
an la ilaha illa Allahu wa
ilaha illa lahu wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasul Rai.
Kwa maneno haya ya Kiarabu dadangu, tayari ushakuwa Muislamu. Sasa kilichobaki uyafahamu umezungumza nini kwa faida yako wewe na wale ambao wanakusikiliza, kwa sababu tukiongea Kiarabu watasema hapana, kuna kitu wameongea. Nataka tuyafasiri kwa lugha ya Kiswahili ili watu waweze kutuelewa. Sawa dadangu?
Sawa.
Ehe, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Jina la Mungu, kwa jina
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu,
la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye rehema,
mwenye kurehemu,
mwenye rehema, mrehemu.
kurehemu. Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi wangu
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana Mola
hapana Mola apasaye
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
kuabudiwa kwa haki Kuwa Mwenyezi Mungu kwa mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini ya haki, katika dini ya haki, dini ya Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini ya haki, dini ya Uislamu.
Kwa maneno hayo dada yangu tayari ushakuwa Muislamu. Sasa kilichobaki 64:2 ama 62:4, 62:2, hicho ndio kilichobaki Isaia. Wacha tusomee andiko, kuna kitu imebaki hapo moja.
Isaya 62:2 inasema hivi.
Aha.
62:2.
62:2 Isaia.
Na mataifa wataiona haki yako,
Mataifa watashuhudia kwamba umeiona haki, ndiyo.
na wafalme wote watauona utukufu wako,
Viongozi pia watajua utukufu wako. Maliza.
nawe utaitwa jina jipya.
Aha. Hebu mpe sasa. Leo unapata jina jipya. Jina gani dada yangu ungependa uitwe? Jipya kabisa, yaani jina ambalo ukiitwa mwenyewe unasikia raha duniani. Jina gani?
Si ndio tu Roda.
Gani hiyo? Sasa roda hii ni ya kizungu, itabidi tuifunge vizuri, tuipeleke pale airport, tuwarudishie wenyewe wazungu. Sasa tuchukue jina la Kiislamu. Majina ya Kiislamu yako mazuri. Kuna Khadija, Zainab, Fatima, Ruqayya, majina mazuri. Hebu chagua jina zuri ambalo la Kiislamu ukiitwa wewe mwenyewe utapata raha duniani. Jina gani? Ama tukuchagulie? Tuchague. Wacha nimpe shekhe apate fursa ya kukuchagulia jina. Jina gani shekhe wangu? Tumpe jina gani? Fatuma. Shekhe amesema uitwe Fatuma, unasemaje?
Sawa.
Ehe. Sasa kilichobaki mama zangu wa Kiislamu, dada Fatuma ameingia katika Uislamu. Sasa mavazi. Ampe mwalimu naye aongeze kitu hapo.
Si ni mtoto wako? Sasa wewe nadhani pia utampa jina.
Naye pia apate jina.
Manake yeye ni Muislamu tayari mtoto.
Tayari kweli kabisa. Sasa huyu aitwe Ruqayya. Aitwe Rukia. Unaonaje dadangu?
Iko sawa? Aitwe Rukia ama Zainab ama Aisha ama Mariam.
Liko sawa? Ama jina gani ungependa?
Anasema Mariam
Huyu naye na hatari.
mamake Yesu.
Yaani aitwe Mariam, mama Yesu.
Huyo.
Sasa katika Qur'ani vile Mungu anawapenda wanawake akawekea sura moja inaitwa Suratul Maryam. Hii ni sura ya 19 katika mpango wa Qur'ani. Hii ni sura ambayo imebeba jina la mama Maryam. Kwa hiyo dadangu, kilichobaki sasa ni mama zetu wa Kiislamu kutafutia mavazi ya Kiislamu. Na hata sisi kesho tutamletea mavazi ya Kiislamu kesho.
Au
Sawa dadangu? Kwa hiyo Hasani utachukua details zake, muandikie kidogo.
na pia Muislamu ambaye anataka sadaka nzuri ya kumstiri mtu ambaye amesilimu, anatoa, anapata mavazi na ya mtoto pia.
Naam. Naam. Mashaallah.
Yaani hiyo family inakuwa ameistiri namna hivyo.
Man satara musliman satara Allahu yawm al-qiyama.
Kiyama.
Mungu anasema atakayemstiri Muislamu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri siku ambayo haina stara isipokuwa stara ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah atamstiri siku ya Kiyama.
Ehe, tuko na nani sasa hapo?
Huyu sasa hawa tayari sasa.
Hasani sasa utachukua details zake. Haya.
Endeni pale kwa mama pale.
Ehe, mama zetu wa Kiislamu wanakungoja pale. Sasa tuko na nani hapo? Kisha Ngugi jiandae kabisa. Ehe, una yepi mapya wewe?
Okay. Tulikuwa tunazungumzia kwamba tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ulikuwa unapinga, mimi nilikuwa nakubaliana nayo.
Ndio.
Sawa?
Hebu kidogo. Kwanza mimi sijawahi pinga.
Unafanya?
Mungu aliyetuumba ndio ametueleza kwamba Mungu hana nini? Hana mtoto.
Ndio sasa unapinga na maandiko yako unajua.
Sio yangu, ni ya Mungu.
Sawa. Okay.
Ndio.
Sasa hapa mimi nimejaribu kufikiria, nimepata maandiko. Sawa.
Yanayosema Yesu ni mwana wa Mungu, eh?
Ndio.
Tusome sasa haraka haraka.
Haya tusikize hapa.
Aha.
Mathayo 3:16.
3:16 Mathayo, soma.
Teremka hapo chini, sawa.
Aha.
Naye Yesu alipokuwa akibatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Ndio. Aha.
na tazama mbingu
Sauti zikamfunukia.
zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama uakija juu yake, sawa.
Aha. Aha. Ua. Twende. Ndio.
Na tazama sauti kutoka mbinguni isema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Aha. Mpendwa wangu ni naye.
naye pendezwa naye. So huyu ni mwanangu.
Asante sana. Kabla nimpishe mwalimu kwa hilo, mimi nataka tufanye upasuaji katika hilo andiko. Unasemaje?
Pasua nataka kupasua
Tunaipasua hivi. Sauti ilitoka wapi?
mbinguni.
Ikisemaje?
Huyu ni mwanangu mpendwa.
Huyu ama Yesu?
Huyu sasa ni nani? Si huyu Yesu sasa mwenye alikuwa akibatizwa.
Nani huyo? Hebu tuende vizuri. Usiongeze kitu ambacho hakipo.
Ni Yesu, si mwingine.
Nani alikuambia ni Yesu?
Wewe ni mbinguni.
Sauti ilitoka wapi? Ikisema nani?
Huyu ni mwanangu aliyekuwa akibatizwa.
Kitabu cha Yohana 5:37. Twende.
Yohana 5:37 ndio hii kaka hapa.
5:37 Yohana. Aha.
Anasema hivi
Ndio.
Yohana 5:37 ndio hii, angalia kakangu.
5:37. Twende.
Inasema Yesu anasema hivi 37, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
Aha. Ndio. Aha. Asante. Ndio. Aha. Mpe sauti ya nani?
Sauti ya Mungu haijawahi sikika.
Haijawahi fanyeje? Hii iliyosema huyu ni mwanangu mpendwa ya nani?
Kwani si ni Mungu, Roho Mtakatifu ndiye anazungumza kwa niaba ya Mwenyezi Mungu.
Na Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi fanyaje?
Sauti ya nani? Ya babangu. Sasa babangu ni nani? Nijibu kwanza.
Ni hivi, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Ndio wewe sasa, baba ni nani?
Huyu Baba kwa mujibu wa Yesu alimuita baba ya ulezi ni Mungu. Ama huamini hilo?
Hapa hakuna kitu imesema baba wa ulezi, amesema baba, sawa.
Baba aliyenipeleka amefanyaje?
Amenishuhudia.
Sauti yake haijawahi fanyeje?
Hamkuisikia.
Kwa hiyo sauti ya Mungu kumbe haijawahi fanyeje?
Hajawahi sikika.
Hii iliyosema sauti ikatoka mbinguni ya nani?
Sasa hayo ni maandiko ninasema sauti kutoka mbinguni.
Nikwambia ni mchaka.
Sikiza kwanza, ngoja.
Haya.
Unaenda mbio sana.
Yaani mimi niko mbio siku zote. Yaani mimi niko mbio siku zote. Sauti ya Mungu haijawahi sikika.
Sauti ya Mungu hapo ilisikika.
Kwa mujibu wa Yesu anasema Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Si ni kweli? Kwa hiyo kumbe Yesu ameshuhudia kwamba sauti ya Mungu haijafanyaje?
Bado ngoja.
Unaona?
Ngoja.
Yaani Biblia ukisoma wewe makini. Kuna vitu ukisomewa wewe utachanganyikiwa.
Wapi hapo?
Mwangalie. Wapi hapo? Hebu msomee 5:37 Yohana.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Aha. Ndio.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Aha. Wala hebu subiri.
Sawa? Sikiza, wala neno lake amnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule
Aya. Asante sana. Kwa mujibu wa Yesu nipeleka. Hebu subiri kwanza. Kwa mujibu wa andiko hilo, hebu subiri.
aliyetumwa na yeye. Sawa?
Kwa mujibu wa andiko hilo, kumbe sauti ya Mungu haijawahi fanyeje?
Haijawahi sikika.
Unakubaliana na Biblia?
Nakubaliana nayo, haijawahi sikika.
Hebu
Sawa? Ngoja. Lakini Yohana Mbatizaji alipokuwa jangwani alisikia sauti toka wapi?
yaani katika Biblia ukishasema neno lakini, lakini ushatia mashaka.
Ngoja. Hapana. Nimekuuliza swali.
Ni hivi, katika Biblia ukishatia lakini ushatia mashaka. Mungu kashasema kwamba sauti yake haijafanya nini?
Haijasikika.
Na wewe unasemaje?